Mambo vipi? My name is Liliane Masuka and guess what? Leo niko hapa viwanja vya Life Park ambapo kitu kinachofanyika kinaitwa Natural Beauty Day. Tunamaanisha kwamba leo ni ile siku ya kipekee kabisa ambayo tunasherekea watu wote wenye natural hair, tukimaanisha nywele za asili, watu wote wenye ngozi za asili. Event hii imeandaliwa na Antu Mandoza. Tutaenda kupiga naye story mbili tatu kujua kitu gani kilimsababisha au kilimpull yeye kuanzisha event hii pia. Lakini usisahau kuna wadada kibao ambao wamependeza kinoma noma na nywele zao za asilia na ngozi zao za asilia. Na tutapiga nao story mbili tatu kujua kitu gani kiliinspire hiki kitu kikaanza kuhappen. Lakini tukitoka hapo tutaenda kupiga story na vendors. Nikiongelea vendors namaanisha watu mbalimbali ambao wana biashara tofauti tofauti za natural hair, natural skin care product, bidhaa za ngozi na nywele, ambao watuambie kitu gani kiliwapush na wao kusababisha kuanzisha event hii. Je, kama una ngozi nywele iliyoharibika unatakiwa ufanye nini? As always, call me Liliane Masuka, Mrs. Storm, nitakuwepo hapa kukuletea haya yote mbele ya screen yako. Major shout out goes to the Elegant Saloon kwa kusababisha makeup yangu nzuri ambayo imependeza kinoma noma, bila kuwasahau Boss Fire Africa kwa kusababisha muonekano wangu mzima siku ya leo. Wakati pale chini kwenye viatu vyangu hawa si wengine bali ni China Boys ambao wamehakikisha mimi natokea kinoma noma.
Alama leo katika hii Natural Beauty 2019, and it means a lot to a lot of people, even myself today. Kwa sababu mysterious, you got a shade in your eyes and a huge eye, and you just can't have a good time, baby. Come on. Everybody looks to the left, everybody looks to my right. Do you feel like, hey, they play with us tonight? It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the pride. Come on, get your hands up. And about the what? Ching, ching, ching. Make my body sing. The girl of my dreams, you take me where I never been. You make my heart sing a ring a ring. For real, you are my African queen. The girl of my dream, yes, you remind me of one thing, and that is your African beauty. Yeah, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Familiar, you standing one, standing one. Hey, I'm looking for your right, 'cause what I see is paradise. Yeah, you captivated my soul. So every day I want to more. I cannot deny this feeling I am feeling inside. Hey, you gonna make my brother sing. I supernatural queen. I know you gonna make my body sing. Hey, I just love the way you are. You are my African queen. The girl of my dreams. You take me where I never been. You make my heart sing a ring a ring. For real, you are my African queen. The girl of my dreams, yes. You remind me of one thing, and that is the African, so beautiful.
Tunakwambia usiulize mkono, usihangaike mkono mtu ana mafuta.
I love you, I love you, I love you.
Alafu inama inama kule.
Tell you I love you so much, people.
Na watu ambao wamepata nafasi siku ya leo kushiriki kwenye Natural Beauty Day. Na saa hii niko na Nzarakado. Hizi ni products za natural, mafuta, sabuni and so much more. Mimi ni sio muongeaji sana, nitapiga story na Hassan kutuelezea bidhaa yao au product yao ni nini hasa. Mambo vipi Hassan?
Safi, karibu.
Mzima.
Mzima.
Hebu tuambie Nzarakado mna nini hapa?
Okay, sisi Nzalakado ni wazalishaji wa mafuta halisi ya parachichi na pia tuna mafuta halisi ya mbegu za mnyonyo ama castor seed oil. Mafuta yetu ni mazuri kwa ajili ya nywele na ngozi. Tukianza hii mafuta ya parachichi yenyewe Ni mazuri kwa ajili ya kuboresha afya ya ngozi na nywele. Yani ni mazuri zaidi kwa ngozi na nywele ambazo zinakuwa hazina shida yoyote. Hii ina maintain, inaboresha afya ya ngozi na nywele. Ni moisturizer nzuri, yani ukitumia unakuwa hydrated, mnyevu siku nzima, inafanya nywele zinakuwa shining na nyepesi pia kuchanika. Ila hii castor seed oil ama mafuta ya mbegu za mnyonyo yenyewe ni mazuri kwa nywele na ngozi ambazo zinakuwa zina shida kidogo, kama kwenye nywele labda mtu nywele zinakatika ama ana infections za mba kwenye ngozi ya kichwa, anawashwa kichwani, akitumia hii mafuta itatibu hivyo vitu, itazuia nywele kukatika, lakini pia inajaza na inazikuza pia nywele. Halikadhalika pia kwenye ngozi hii, kama mtu aidha ana chunusi akimasaji na haya mafuta inamtibu, ila pia kama kapona chunusi afu then kabaki na zile black spots zile, akimasaji na haya mafuta inamtoa. Ila pia ni mafuta mazuri sana kwa ajili ya kufanya massage, especially kwa watu ambao wanakuwa na shida ya zile stretch marks, michirizi ile aidha ya unene ama ya uzazi, akichua au akijimasaji na haya mafuta inaondoa hizo shida. Yeah.
Yeah. And mtu akitaka kuwapata anawapata wapi?
Sisi tupo stendi ya basi Makumbusho. Unaweza ukatupata pia kwa nambari ya simu 0714 94 98 05 au kwa nambari nyingine ni 0757 05 97 83. Tuko Makumbusho stendi ya basi, na gharama zetu ni nafuu sana. Chupa ndogo tunauza shilingi 6,000, chupa kubwa shilingi 12,000. Na hali kadhalika na kule kwenye kasta hii ndogo 6,000, kubwa 12,000.
Asante sana Hassan.
Nashukuru sana.
Tunaendelea na updates hapa kutoka kwenye Natural Beauty Hair Day. Hao walikuwa ni Nzarakaza Products, lakini right now tutaenda kupiga story na watu wengine tofauti. Right now nipo na Brembo Products. Mambo vipi?
Poa, naitwa Nasriat Brembo.
Unaitwa nani? Tuongelee Brembo Products ni nini haswa?
Brembo product ni product za asili ambazo zinatokana na vitu vya asili, mfano kahawa, ngano, maziwa. Yeah.
Na kuna products gani ambazo uko nazo hapa leo umekuja kushowcase?
Hapa leo nina scrub ya kahawa, nina scrub ya ngano nzima. Hii kwa ajili ya wale wenye madoa, chunusi, no, madoa ama walitumia vitu vikali, wanataka kurudisha ngozi zao, hii hapa. Lakini hii hapa kwa ajili ya kuondoa chunusi pamoja na kurudisha ngozi ambayo imeharibika na vitu vikali. Sema nataka kuizungumzia hii. Hii ni kahawa, lakini kahawa inavyojulikana ina kafini ya kutosha. Inavyochangamsha mwili ndivyo inavyochangamsha ngozi. Inarudisha ngozi kama ulikuwa na chunusi, madoa, inakuweka vizuri kabisa. Yeah.
Na products zinapatikana kwa bei gani?
Mfano hii kahawa inapatikana kwa 15,000, lakini hii inapatikana kwa Tanzania shilingi 20,000.
Yeah. Na vitu vingine nimeona.
Hii ni pamoja na tuna hii beetroot shampoo. Ni ili tunda ni tunda damu ambalo wengi wanatumia kwa ajili ya kuongeza damu, lakini lina faida nyingi sana ukilitia katika nywele. Linachambua nywele na pia inafanya nywele ishine. Yeah. Pia kuna mafuta haya, mafuta ya nyonyo pamoja na mafuta ya zaituni. Wengi wanajua mafuta nyonyo yana harufu, lakini sisi tumeyatengeneza kuondoa kabisa harufu na yako vizuri, yanajaza sana nywele na yanaondoa sana mba.
Nina uhakika kuna mtu anayekuangalia right now ataona skin au ngozi yako ni nzuri sana. Wewe unatumia nini kati ya hivi vyote?
Mimi unajua huwezi nikasema natumia vyote, itakuwa nadanganya. Kiukweli mimi product yangu kubwa ninayotumia ni ya kahawa. Kwa nini natumia kahawa? Mimi nina asili ya ngozi ya mafuta sana. Yaani all face yangu ni oil skin. Kwa hiyo natumia kahawa kukata yale mafuta. Pia nina tatizo la homoni zangu kuwa kwa wingi, yani zinatoka kwa wingi. Hii ina uwezo wa kubalance hormone, inanisaidia pia kukata kabisa chunusi. Ukitafuta picha zangu za awali kwenye mtandao wangu utakuta uso ulikuwa mchafu, lakini toka nianze hii kazi nijue faida ya kahawa imerudisha ngozi yangu. Ya, na lotion mimi natumia hii ya whitening ni ya shea butter, lakini naitumia hii kwa nini? Mimi ni mweupe na kiukweli napenda weupe. Kwa hiyo ninapopaka hii nabakia pale pale, sirudi chini wala sipandi juu, lakini nabakia kwenye skin yangu ile ile.
Na kwa mtu mweusi inakuwaje hapo sasa?
Mweusi ambaye kwa sababu nikimwambia tumia hii anaweza akajiona labda ametakata, japokuwa inachukua muda sana kutakata, lakini anaweza mtu ukimwambia kwamba hii anapaka mtu mweupe, si unajua eh? Na hii ni pure shea butter, hata unavyoiona ndani ni njano ya shea butter, lakini mweusi ni hii shea butter ambayo imetiwa na vitamin C na licorice. Licorice wanaita alkasusi kwa hapa Tanzania, ambao wengi wanatumia kuinywa kama kichangamsho cha mwili. Sasa hivi utakuta wanaume wengi wako wanabeba machupa anauza hiyo alkasusi, lakini mimi nimeifanya kuitumia katika lotion ili kutengeneza ngozi.
Swali moja la mwisho, na assume kuna mrembo mmoja ambaye anakuangalia right now na ana tatizo labda la chunusi au chunusi zimeisha, ana black spot, na unamwambia una bidhaa gani ambayo ni special au mahususi kwa ajili yake ambayo yeye angekutafuta labda Instagram ataipata kuondoa matatizo yote ya chunusi, black spot, labda na kama ulivyosema oily face.
Okay, hapa ni hii hapa. Hii ni pure, unavyoiona hivi ni ngano nzima na maziwa, ndio kitu kilichokuwepo humu. Unapotumia ndani ya wiki 2 hadi mwezi, ina uwezo wa kuondoa kabisa madoa, yani inapoteza kabisa madoa na unarudi kuwa vizuri.
Bei kwa shilingi ngapi anaipata?
Hii hapa 10,000, 20,000 kamili ya,
Ana special offers labda za leo kwa sababu tuko kwenye Natural Beauty Day.
ambapo leo kutoka 20,000 inauzwa 15,000, kofi kutoka 15,000 inauzwa shilingi 12,000, mafuta ya nywele kutoka 15,000 inauzwa 12,000, shampoo 20,000 leo inauzwa 15,000.
Instagram, Facebook handles.
Instagram natumia @NaswiatNaturalBrembo, wakati situmii Facebook lakini ninatumia WhatsApp. Anytime niko WhatsApp, hata kama sitakuwepo sana natumia hiyo. Na pia ofisi zangu ziko Magomeni, njia panda ya Kagera, kama barabara unataka kwenda Mburahati pale.
Asante sana.
Asante sana.